Siku mbili tu baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohammed kutangaza kwamba huenda serikali ikaanzisha operesheni mpya ya kijeshi ya kukabiliana na wanamgambo wa kundi la Sabaot Land Defense Force maarufu SLDF wilayani Mlima Elgon, maafa mapya yametokea usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya watu watano wa familia moja kuuawa katika kile ambacho serikali imesema ni mzozo wa ardhi. Robert Wanyonyi anatueleza mengi kutoka eneo hilo.
Baada ya kusahaulika kwa muda, vilio vimeanza upya katika eneo la Mlima Elgon. Hii ni baada ya kundi la watu lililojihami kwa silaha kufika katika kijiji hiki cha Kapsika kilichoko hatua chache kutoka mji wa Cheptais usiku wa hiyo jana, lengo kuu likiwa kushambulia na kuwaua watu watano wa familia moja katika nyumba hii.
Na hii area kweli serikali ya Kenya sijui kama inafanya kazi ukweli kabisa.
Serikali operation zirejee ili ungefanya uchunguzi kina kwa kina.
Wakati wa shambulizi hilo, Stephen Wanjala na watoto wake wanne waliokuwa wamelala katika nyumba hii waliuawa, huku mkewe akiepuka na majeraha mabaya.
Saa 2 na dakika 3, na watu waliokonga mtu mpaka saa 3 ikafika kama bado wanapiga mtu na amekufa.
Licha ya wakuu wa usalama kufika katika eneo la mkasa na kutoa hakikisho la usalama, kisa hicho kimewaacha wananchi na wasiwasi, huku wakiomba serikali kuanzisha operesheni mpya ya kijeshi katika eneo la Mlima Elgon ili kuwaondoa wahalifu miongoni mwao.
Yaani kitu kitoka kinafanyanga tunatoroka. Hata vile saa hii tumekaa hivi tuko na wasiwasi. Hata mimi nilala kwa msitu.
Ni mauaji yanayojiri siku mbili pekee baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohammed kuonya kuwa huenda serikali ikaanzisha operesheni mpya ya kijeshi katika eneo hili ili kukabiliana na magenge ya wahalifu.
Kama kuna wanaume bana county commanders wamekataa kufanya kazi Cheptais, then we have no business to be in this comfort. All of us must go to Mount Elgon for the next 2-3 weeks, bring these people to book.
Nyuma yangu ni Mlima Elgon ambako pia kuna kivukio cha mataifa ya Kenya na Uganda, na wananchi wanasema kwamba wavamizi hawa walitokezea katika kivukio hicho, na baada ya wananchi katika eneo hili kushuhudia machafuko ambayo yanaletwa na magenge ya wahalifu, wametoa wito kwa serikali kurejesha operesheni ya kijeshi ili kukabiliana na wale ambao ni magenge ya wahalifu yanayowakosesha usingizi. Robert Wanyonyi, KTN Leo.